Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Da Live Trends. So hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz atazidi kuhangaika, atazidi kuyumba, atazidi kusaka sana kile kitu ambacho aliweza kukipoteza way back, nikimaanisha yule mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile wamekuwa wakijali sana na wamekuwa sana wakihitaji ule ukaribu wa Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile yeye kama yeye ameshajikataa, ameshaamua ku move on na maisha yake, na wala haangalii tena wala hasikilizi nani anasema nini katika maisha yake, bali yeye anachoangalia ni maisha yake. So watu wamekuwa wakipata tabu sana, watu wamekuwa wakiongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch ameendelea na maisha yake, lakini ameendelea kuwa strong female ambaye kusema sa ukweli amekuwa hayumbishwi na mtu yoyote, bali amekuwa akiamini vile ambavyo yeye amekuwa akiamini na amekuwa akifanya vile ambavyo akiamini kabisa vitakuwa ni bora sana katika maisha yake. Lakini ameachana na kubishana na watu katika mitandao ya kijamii na akaendelea kufanya kazi zake. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijali sana ama wakijipendekeza sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond ni kama vile anazuga tu kutomtaka Tanasha Donna Oketch, lakini kwenye nafsi yake ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu wa karibu yake, basi Diamond Platnumz angeweza kuvimba kinoma noma, kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna Oketch kashakuwa mkubwa yule, ameshakuwa msanii ambaye kusema za ukweli kila mmoja kwa sasa hivi amekuwa akimtamani na amekuwa akitamani na akitaka at least hata afanye naye kazi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amekuwa msanii ambaye ni mkubwa sana, msanii ambaye hauwezi kumpimia alafu eti ukampimia kijiko alafu eti ukachukulia poa. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema it is number one kama sio number uno, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana kila sababu ya yeye kusema za ukweli ya kujivunia na kuwa namba moja, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye hajui ya zile juhudi za Tanasha Donna Oketch, hakuna mtu ambaye hajui vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa anafanya, hakuna mtu ambaye hajui vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akijituma. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanajifanya kama vile wanajali sana zile hustling za Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa yeye alimtupa kama yai bovu yai viza. Sasa hivi yeye anajifanya yai lile pale limekuwa safi na ana so bwana, lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kama vile kuzuga, kama vile hawana time na Tanasha Donna Oketch, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba anajali, lakini pia anakea kile kitu ambacho kipo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wajanja sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kama vile ambao tunajua kabisa ni watu ambao wanapenda kununa nuna sana. So lakini tunaona kabisa hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kutuficha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu actions zinaonekana kabisa, lakini pia zinaonekana kabisa Diamond Platnumz anajali hata yale mafanikio ambayo yamekuwa akiyapata Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi pia wakiamini kabisa inawezekana wala hata hajali, bali tu ni kule kujipendekeza pendekeza kutokana na Tanasha Donna Oketch kupata mafanikio makubwa sana ambayo yamekuwa kama vile yamemsurprise na kuonekana kama vile akidata kutokana na mafanikio ya Tanasha Donna Oketch. So Diamond bwana lazima amheshimu tu Tanasha Donna Oketch Norway, hata kama atakuwa yeye anapinga anafanyaje, lakini ni watu ambao wameweza kutoka mbali sana, na ndio maana Diamond Platnumz kama vile anampigia magoti Tanasha Donna Oketch arudi kwake. Vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa, na hii yote haviongelewi tu kwa sababu, bali tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watu hawa hapa waliweza kupasi katika maisha yao, waliweza kupitia, na kila mmoja hajaamini kabisa kama watu hawa hapa wangekuja kuterminate.
Lakini ndo hivyo imeshatokea tena, no way out. So lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa bado kumpenda na kumkubali Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wengi kimekuwa kikiwapa wazimu sana, na wakiamini kabisa Diamond Platnumz kama akituliza akili yake ama angetuliza akili yake kwa Tanasha Donna Oketch, basi angekuwa amepata bonge moja la mwanamke ambaye kusema za ukweli angeweza kulea familia yake, angeweza kuenjoy, angeweza kufurahia familia yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kama mwanamke ambaye hana mambo mengi vile. Lakini pia bwana Diamond Platnumz akilia kwa uchungu kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch ni haki yake, kwa sababu you never know kitu gani ambacho alikuwa anakipata kwa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana unaona Diamond Platnumz kila siku amekuwa akilalama, kila siku amekuwa akiandika vimafumbo, mara haunisumbui, mara nini. Haya yote unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akilialia kwa Tanasha Donna Oketch, na hii inaonekana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ana quality, kwa sababu ukishakuwa na quality bwana lazima uzungumziwe tu, lakini kama hauna quality, nani sasa wewe atakuzungumzia hali ya kuwa hauna quality? Vitu vyote ambavyo vimekuwa vikizungumziwa ni vitu ambavyo vina quality, vitu ambavyo vina heshima kubwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana heshima kubwa sana, na ndio maana mpaka wakina Diamond Platnumz wamekuwa wakijilizaliza. Wewe ukiona Simba kama Diamond Platnumz amekuwa akijilizaliza kwa mtoto Tanasha Donna Oketch, ujue kitu hicho hapo sio kitu kidogo kama vile ambavyo wewe unafikiria, bali ni kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli kila mmoja angetamani kiwe, lakini basi tu. Lakini pia bwana Diamond Platnumz kufunguka yeye kumpenda Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho hiko kinajulikana wazi, wala si kitu cha kuzunguka zunguka. Diamond anampenda Tanasha Donna Oketch, hilo lipo wazi na linajionyesha kabisa. E bana, hapa unajua siku zote hakuna mtoto na kila kitu ambacho kinaonekana kabisa na kila kitu ambacho kinafanyikaga na kila kitu ambacho wewe utahisi kama vile una hide, lakini macho yako tu ukiangaliwa na ukimzungumzia mtu itaonekana kabisa wewe you fall for someone. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa wamefall kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo bwana, kusema za ukweli ni kitu ambacho Diamond Platnumz anaonekana kabisa kumfall na kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo limeweza kuwekwa wazi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa Tanasha Donna Oketch, yale matukio ambayo amekuwa akimkabili Tanasha Donna Oketch, ndipo ambapo utaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimkubali sana Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umefuatilia habari yetu hii hapa mwanzo mpaka mwisho, na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kimehappen. So tu ni kusihi kwamba ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuongea chochote kile ambacho unahisi kabisa kinaenda against au kipo sawa kabisa kutokana na issue hii hapa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz au na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. So unaweza pia kulike, lakini kushare, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.